Kwenye vyombo vya habari, nimeona pia online media zimefanya interview nyingi, na leo asubuhi nimesoma andiko moja la mchambuzi anaitwa Edo Kumwembe, na pale ndiko ambako nafikiri sisi kama media kuna jambo hatulifanyi na tunawanyima haki wanaotufuatilia.
Chale.
Yanga imezungumza value yake ni 100 billion, alafu thamani hiyo mchambuzi wake anashindwa kualikwa mtu anayefahamu masuala ya kiuchumi, anayefahamu mchambuzi wa masuala ya biashara na uwekezaji.
Ogopa sana kocha wa viungo anafanyisha mazoezi alafu yeye mwenyewe anaongoza kwa vitendo. Ogopa sana hiyo.
Anaalikwa Isike, anakuja kuchambua thamani ya bilioni 100 imepatikana vipi.
Yaani ukute kocha wa viungo alafu anaongoza kwa vitendo. Ujue kazi ipo.
Yaani tukiacha tu mambo yote, kuwasaidia wasikilizaji, watazamaji na Watanzania kwenye mijadala critical kama hii, tunahitaji pia kuwa na critical discussion. Unayechambua 442, 433, wing back, flanks, endelea hapo hapo, hakuna shida. Lakini when it come to valuation ya club, mimi nitoe ombi langu hapa kwa media, tafuteni watu sahihi wa kuwauliza na kuwahoji hayo mambo. Tafuteni wachambuzi wa masuala ya kibiashara, tafuteni wachambuzi wenye masuala wanaofuatilia mambo ya soko la hisa, tafuteni watu wanaofuatilia mambo ya uwekezaji. Wale watu kwa sababu ni field yao, wanaweza kuwagea majibu mazuri ambayo yatakuwa na uelewa kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla.
Tayari.
Discussion zote ukizisikiliza hapa ni discussion ambazo zinakwenda kwa watu ambao sio sahihi. That's number one. Lakini number two, watu wengi ambao pia wanahoji ni kama wanataka sisi tufanane nao ufukara.
Chale.
Yaani mtu anakwambia Yanga hawezi kuwa na bilioni 100, mbona sisi tuna bilioni 20? Usiforce tufanane. Yaani watu wanalazimisha tufanane kwenye ufukara, haiwezekani. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu waandishi, sitaki kuiweka hii iwe mada leo, tuifungue hapa tuanze kuchambua, sitaki. Nataka nyie mfanye jukumu lenu, tafuteni watu sahihi. Sisi kama club tumesha communicate thamani yetu sokoni, value ya Yanga ni 100 billion.
Ogopa sana kocha wa viungo anafanyisha mazoezi alafu yeye mwenyewe anaongoza kwa vitendo. Ogopa sana hiyo.
Na jana nimegundua kitu.